Somo letu linatoka katika kitabu cha Yohana mlango wa 19 mstari wa 17 hadi 30. Naye akatoka akiwa amejichukulia msalaba wake kwenda mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, kwa Kiebrania Golgotha. Hapo ndipo walipomsulubisha, na pamoja naye waliwasulubisha watu wengine wawili, mmoja upande wake wa kulia na mwingine upande wake wa kushoto, naye Yesu katikati. Pilato aliandika ilani akaiweka juu ya msalaba, nayo ilikuwa imeandikwa hivi: Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Wayahudi wengi walisoma ilani hiyo, maana mahali hapo aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji. Tena ilani hiyo ilikuwa imeandikwa kwa Kiebrania, Kilatini na Kigiriki. Basi makuhani wakuu wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, ila yeye alisema, mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoandika nimeandika. Askari walipokwisha msulubisha Yesu, walizichukua nguo zake wakazigawa mafungu manne, fungu moja kwa kila askari. Walichukua pia na kanzu yake. Kanzu hiyo ilikuwa imefumwa kwa kipande kimoja tu, bila mshono. Basi hao askari wakashauriana, tusipasue, ila tuipigie kura itakuwa ya nani. Jambo hilo lilifanyika ili yatimie maandiko matakatifu yasemayo, waligawana mavazi yangu na nguo yangu wakaipigia kura. Basi ndivyo walivyofanya hao askari. Karibu na msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mama yake na dada ya mama yake, Maria mke wa Kleopa na Maria Magdalene. Yesu alipomuona mama yake na karibu naye amesimama yule mwanafunzi aliyempenda, akamwambia mama yake, "Mama, tazama huyu ndiye mwanao." Halafu akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama, huyo ndiye mama yako." Na tangu saa ile huyo mwanafunzi alimchukua akae nyumbani kwake. Kisha Yesu aliona kwamba yote yalikuwa yametimia, na ili maandiko matakatifu yapate kutimia, akasema, naona kiu. Hapo palikuwa na bakuli limejaa siki. Basi wakachovya sifongo katika hiyo siki, wakaitia juu ya ufito wa husopo, wakamweka mdomoni. Yesu alipokwisha pokea hiyo siki, akasema, yametimia. Kisha akainamisha kichwa, akatoa roho.
Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako. Tunakushukuru kwa kutupatia muda huu, siku hii njema, tuje tukakusikiza ukinena na roho zetu. Siku hii ya Good Friday, Ijumaa njema, ambaye tunafikiria jinsi ulivyoangikwa msalabani ni kwa ajili ya dhambi zetu, ili tukaweza kupata uzima wa milele. Tunaomba Bwana ukawa pamoja nasi na ukanena nasi, na Roho wako Mtakatifu akatufunulia yale upendawe tuyasikia siku ya leo, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Tunamshukuru Bwana siku ya leo. Jina langu naitwa Reverend PK Mwaura, kwa wale ambaye hawanijui, mchungaji wa Bahati Martyrs Parish. Na tunamshukuru Bwana kwa sababu hata ingawa hatuwezi tukawa kanisani vile tumezoea, Lakini tunaweza kuendelea kumwabudu Bwana na pia hata kulipokea neno lake wakati huu. Mada yetu ya siku ya leo, na ndiye inatumika katika presbytery yetu yote, tunasema ni aibu yake ushindi wetu. Aibu yake ushindi wetu. Na tunaongea juu ya msalaba. Msalaba ulionekana ni aibu kwa Yesu Kristo, lakini ukawa ushindi wetu mkubwa. Somo tumesomewa kutoka kitabu ya Yohana 19 mstari ni wa 17 hadi 30, na tunaongea juu ya msalaba ama kusulubiwa kwa Bwana Yesu Kristo. Kusulubiwa ilikuwa ni njia ama ni kifo kilionekana ni cha aibu sana katika nchi ya Waroma, na hasa wale walioangikwa katika kwa msalaba ni wale ambao walikuwa ni wahalifu kabisa, wahalifu, wezi ambao ni sugu, hao ndiye waliwekwa kwa msalaba. Hata watu wa Kiroma sio sana walikuwa wanawekwa kwa msalaba, kwa sababu hawangetaka kuweka watu wao katika ile aibu. Na Bwana Yesu Kristo alipitia msalaba na ikawa ni aibu kubwa ikionekana wakati ule kwa sababu ya dhambi zetu. Kabla hatujakuja, kwa sababu nataka kukueleza, tunataka kunena tu uelewe aibu ya msalaba ama uchungu na yale Bwana Yesu Kristo alipitia yalikuwa ya aina gani, ni kwa ajili yetu, kwa sababu sisi wenyewe ndiye ilitakikana tupitie haya mambo, lakini Yesu Kristo akachukua nafasi yetu. Na hata kabla sijanena hasa kuhusu msalaba mwenyewe, lakini kati ya mambo ambaye Yesu Kristo alipitia ndiye baadaye akuja angikwa msalabani ni namba moja, kuna mambo kadhaa alipitia, na kitendo kimoja ni yale ambaye Judas mwenyewe alimfanyia. Kiingereza tunasema betraying him. Alikuja kama ni rafiki, lakini kwa kweli alikuwa anampeana katika mikononi wa adui zake, kwa sababu alikuwa amepewa pesa akafanya hivyo. Na you can imagine, rafiki yako, kwa sababu yeye alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu Kristo na alikuwa wa karibu, tunaambia hata ndiye alikuwa mweka hazina. Kwa hivyo alikuwa karibu na yeye amemtendea kitendo kama hiki cha kumpeana kwa adui zake, lazima iwe ilikuwa ni ya uchungu sana. Kitu ya pili, yeye aliwekelewa mambo mengi sana ambaye hakuyatenda na hata hakuyasema. Na moja ni vile walisema yeye alisema anaweza weka hii hekalu ambayo ilijengwa miaka mingi, alisema anaweza ibomoa na aiweke aijenge kwa siku tatu. Of course Yesu wakati alikuwa anasema hivyo hakuwa anasema juu ya hiyo hekalu wala waliona, lakini hii ndiyo moja walileta, wakasema yeye alisema hivyo, na kwa sababu ilionekana ni mahala patakatifu, kusema unaweza iondoa kwa siku na uijenge kwa siku tatu ilikuwa ni kama kumtukana Mungu, na wakaileta ikawa ni moja ya mambo ambayo walileta mbele zake kwa mbele ya hakimu. Walimtemea mate wakati anaendelea katika haya mambo, na kawaida tunajua mtu kukutemea mate kwa uso ndiyo ile aibu kubwa sana anaweza kukufanya. Wengine anasema afadhali mtu akupige, lakini sio kukutemea mate. Lakini hivyo ndivyo walimfanya Yesu Kristo, wakitaka tu kumweka chini, wakitaka tu kumwaibisha, naye alikuwa anakubali kwa sababu ya dhambi zetu. Yes, walikuwa wanamfunika uso na wanamchapa, anamwambia wewe si ni nabii, Sasa sema ni nani ambaye amekupiga. Na tunaona pia alikanwa na rafiki yake mwingine Petero, ambaye pia alikuwa ni mwanafunzi wake, na akamkana akasema mimi sijui huyu mtu, mara tatu, alisema. Yes.
The other day kuna mtu alikuja kwa ofisi yangu akiwa amekasirika sana, akaniambia mke wangu tulioana, nikamwekea boti kule Nairobi, mimi nikafutwa kazi. Leo nilienda nataka usaidizi kwa sababu baba yangu amekufa. Lakini wakati aliniona aliniuliza, do I know you? Je, mimi nakujua? You can imagine, huyo alikuwa ni mwanaume, alikuwa analia machozi kwa kuambiwa na mke wake, mimi nakujua kweli. You can imagine vile Mungu huyu Yesu alisikia wakati Peter anasema mimi simfahamu na simjui. Alidhihakiwa kwa njia nyingi sana. Askari walikuwa wanamwambia si wewe, alikuwa anasema yeye, waliponya watu na akafanya mambo mengine, yeye mwenyewe hawezi akajiponya. Na hata mwizi ambaye waliwekwa kwa msalaba pamoja anamwambia si wewe, ni mwana wa Mungu, si jiokoe na utuokoe sisi pia. Ile inaniguza sana ni kujua ya kwamba Yesu alikuwa na nguvu za kufanya hayo mambo. Angetoka tu kwa msalaba. Actually angehitaji tu aseme jina, nyinyi nyote mkufe na wangekufa, lakini hakufanya hayo. Saa zingine nikijiingiza katika viatu zake, niliona mimi singewahi kuvumilia hayo. Ningesema kufeni na wangekufa. Lakini yeye alivumilia na akapitia aibu hiyo yote kwa sababu ya dhambi zetu. Tukiingia kwa msalaba mwenyewe, tunaambiwa ule ambaye alikuwa ni criminal, yule ambaye alikuwa anaonekana ni mhalifu, kitu kimoja alifanywa ni kubeba msalaba wake. Na alikuwa anapitishiwa ile njia ndefu sana ya kuelekea mahali alikuwa aangikwe msalabani, na walikuwa wanapitia barabara zote za mji, na watu walikuwa wanajitokesha, wanamtukana, wanamchekelea. Aibu hiyo unaweza ukaiona. Mtu ambaye Yesu Kristo, kwa sababu alikuwa na umati mwingi unamfuata. Kwa wakati, kwa sababu anaponya, anafunza neno la. Sasa wakati huu hawamfuati, ni kumtukana, na kumudhihaki akipitishio hizo barabara za Rome. Kitu kingine ambaye ilifanyika wakati walifika sasa mahali ya kuwekwa msalabani, walichimba shimo ambaye msalaba utawekwa, naye msalaba unawekwa, unalalishwa chini, alafu yes, ilihitajika huyu mhalifu akaubeba msalaba wake, na alipitishiwa zile njia ndefu sana ya kufika mahali ambapo alikuwa anasulubiwa, akipitishiwa njia zote za yule mji, na kulikuwa na watu wanamudhihaki, watu wanamchekelea, wako kwa barabara wakimtukana. Na unaweza elewa Yesu Kristo alikuwa anasikia namna gani, kwa sababu mbeleni alikuwa anafuatwa na umati, umati ambao ulikuwa unafurahia kazi ambaye alikuwa anafanya, kuponya watu na mambo kama hayo. Sasa ni umati ambao unamtukana. Na wakati alifikishwa katika mahali ya kusulubiwa, walichimba shimo na huyu mhalifu msalaba unawekwa chini, analalishwa, anatandikwa juu ya msalaba na anapigiliwa mishumari. Wale wengine wanasema mishumari ilikuwa inapitishio katikati ya mifupa miwili hapa kwa mkono ili ikaweza kushikilia ule mwili, na unaweza ona ule uchungu ambaye ulikuwa pale. Alafu anainuliwa, msalaba unainuliwa, na kwa sababu alitaka isimame imara katika ile shimo, ulikuwa unaachiliwa kwa nguvu sana. Na unaweza elewa tena mtu akiwa kwa msalaba na umeangushwa kwa nguvu sana, uchungu ambayo ulikuwa katika ule msalaba, na akawekwa pale. Akiwekwa tena, aliachiliwa akae hapo kwa muda. Hana nguo, ametolewa, ako pale kwa muda mpaka kwa sababu ya kuishiwa na nguvu na labda maybe hata njaa, anakufa pale kwa kukaa kwa msalaba sana sana. Tunasema hayo mambo Yesu Kristo siye yeye angetakikana ayapitie, ni sisi, kwa sababu tulitenda dhambi.
Lakini kwa sababu ya mapenzi yake, kwa sababu ya upendo wake kwetu, yeye mwenyewe akakubali kupitia haya mambo, na ikawa ni aibu kwake, lakini ikawa ni ushindi kwetu katika ni ushindi kwetu kupitia kwa msalaba. Wakati Yesu Kristo alipitia kwa msalaba, alikuwa na mateso ambayo alipitia, alikuwa anatuonyesha vile Mungu anavyotupenda. Alikuwa anadhihirisha upendo wa Mungu kwa sisi wanadamu. Na upendo wa Mungu kwetu hauna mwisho, hauna kikwazo, kwa sababu yeye anatupenda na anaambia watu upendo wa Mungu uko tayari kufanya chochote ili mkaweza kuokolewa. Na ndivyo tunasema yes, Yesu alipitia aibu. Na Good Friday ama Ijumaa njema ilionekana na kwa hakika ilikuwa siku mbaya sana kwa watu wale hasa walimpenda wanafunzi wake na wale ambao walimpenda, wale walikuwa wanahudumu pamoja. Kumuona ameangikwa msalabani, kumuona amekufa, ilikuwa ni siku mbaya sana, ilikuwa ni siku ya aibu sana kwao. Na ndiposa hata wakati walitoka wakaenda wakajifungia, lakini ikawa ni siku ya ushindi katika maisha yetu. Na tunaambiwa kupitia mijeredi aliyepigwa sisi tumeponywa. Kifo cha Bwana Yesu Kristo kilileta ushindi wa aina yote, ikatupatia uzima wa milele, ikatupa ukombozi na ushindi wa dhambi. Pia ikaondoa magonjwa. Ndio tunasema kupitia mijeredi aliyepigwa sisi tumeponywa. Na ndio tunasema hata hii coronavirus ambayo imekuja na imeleta stikiko sana katika ulimwengu wote na hofu nyingi katika ulimwengu wote, tunasema pia hiyo ni kati ya magonjwa ambaye Yesu Kristo alikuja kuleta ushindi, na tutapata ushindi. Hata ingawa tunaona watu wanaendelea kuambukizwa, wacha tuweke imani yetu kwa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu ile inaweza onekana aibu leo itakuwa ushindi kwetu na italeta watu wengi sana katika kumwamini na pia kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasema kwa sababu ya upendo wa Bwana Yesu Kristo kwetu ambaye hauna mwisho, hauna kipimo, nasi hatuna budi pia kumpenda na kutoa roho zetu kwake ili akaweza kutuongoza na akaweza kukaa nasi na akaweza kututawala na kutuonyesha njia, kwa sababu ye mwenyewe ndiye anajua. Ndiye hata wakati utafika wetu wa kuondoka katika ulimwengu huu, tukaenda kuishi na yeye milele na milele, tukifurahia wema wake na baraka zake kwetu sasa milele na hata milele. Amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika kumjua Mungu na mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe nanyi sasa na hata milele. Amen.